Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi kwa majina naitwa Khalid Sadik Shaban, nilikuwa mgombea ubunge jimbo la Kigoma Kaskazini kwa tiketi ya chama cha TLP. Wiki iliyopita tuliweza kuzungumza machache na leo nimeona niwaite tena kwa sababu nina machache tena kuzungumza nanyi. Kama ambavyo niliwaambia, nilisema kwamba ninatamani sana kumshauri waziri, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mashimba Ndaki, waziri wa mifugo na uvuvi, na namshukuru Mwenyezi Mungu leo tarehe 14 mwezi wa 12 2020 nimeshawasilisha tayari barua yangu katika ofisi za wizara. Watumishi wa wizara wamenipokea vizuri na barua yangu imepelekwa kwa Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri ameshaipokea barua nikiwa nimeshauri masuala mbalimbali kwa ajili ya mustakabali mwema wa taifa letu, kwa maana ya sekta, kuizungumzia sekta ya uvuvi kwenye wizara hii ya mifugo na uvuvi. Sasa nikaona ni vema kwa sababu nimeshampelekea kiongozi ushauri, nipate mwanya wa kuzungumza na nyie, kuwapitisha kidogo kwenye baadhi ya mambo ambayo nimeona ni ishauri serikali. Ndugu wanahabari, kitu kikubwa ambacho nimekizungumzia kwenye barua yangu kwa Mheshimiwa Waziri ni namna ambavyo wizara yake Mheshimiwa Waziri inaweza ikatoa mikopo kwa wavuvi wadogo na kutengeneza ajira nyingi kwa wakati mmoja. Kwa mfano, nimejaribu kumshauri humo ndani kwamba iwapo tutatumia shilingi milioni 10 kutengeneza mtego mmoja wa area, aina ya uvuvi ambao unatumika kule Ziwa Victoria, wanatumia wavuvi wa Ziwa Victoria, tunaweza tukaajiri kwa mtego mmoja ambao tumewekeza milioni 10, tukatengeneza ajira 10 kwa kutumia mtego mmoja, kwa sababu pale tutakuwa na wavuvi wanne ambao wataenda wao wanaenda kutega kule ziwani, tutakuwa na wasombaji wanne, tutakuwa na mpakuaji mmoja wa dagaa, lakini vile vile tutakuwa na msimamizi mmoja wa mtego. Kwa hiyo tukiwekeza milioni 10 tunaweza tukazalisha ajira 10. Kwa mantiki hiyo ni sawa na kumkopesha kila mmoja wa wale watu 10 shilingi milioni 1. Naye anakuwa ni mmiliki kwenye mtego ule. Lakini nikajaribu kwenda mbali zaidi, ndugu waandishi wa habari. Nikasema endapo Mheshimiwa Waziri ataona haja ya kutumia bilioni 1 kwenye kuwakopesha hawa wavuvi au watu wanaoshughulika na masuala ya uvuvi, shilingi bilioni 1 inaweza ikatutengenezea mitego 100 ya area. Kwa tafsiri hiyo, kwenye mitego 100 tunaweza tukatengeneza ajira 1000. Hizi ni ajira za moja kwa moja. Lakini nikaenda mbali zaidi nikasema nimuoneshe Mheshimiwa Waziri, kwa sababu nina uzoefu, mimi nimetoka kwenye jamii ya wavuvi na niliona ni draw mfano kutoka Ziwa Victoria kwa sababu nimewahi kuwa mvuvi pia Ziwa Victoria. Ingawa nimewahi kuwa mvuvi pia nyumbani kule Kigoma Ziwa Tanganyika. Nikasema endapo Mheshimiwa Waziri ataona umuhimu wa kuchukua fedha, wa kutafuta fedha kadri itakavyowezekana, aidha kutoka kwenye budget au kwa wafadhili au sehemu nyingine tofauti tofauti, tukapata shilingi bilioni 150 za Kitanzania, tukapeleka mikopo kwa wavuvi kwa maana ya kuwatengenezea area, tukawakabidhi area tukiwa kwa maana ya gharama zile kuwa zimejumuisha upatikanaji wa injini, mitumbwi, nyavu, taa za sola. Bilioni 150 inaweza ikatengeneza area ambazo zitazunguka katika visiwa 150, area 15,000 katika visiwa 150 ambavyo vinakaliwa na wavuvi katika Ziwa Victoria. Sasa hizi area 15,000 zitatengenezea ajira ngapi? Zitatengenezea ajira za moja kwa moja 150,000. Sasa bilioni 150 hii, mtu anaweza akasema inawezekana nimeongelea fedha nyingi kwa serikali. Nimeona kwa serikali ya awamu ya 5 ya Rais John Pombe Magufuli bilioni 150 ni fedha ya kawaida, kwa sababu kuna maeneo ambayo Mheshimiwa Rais ameona yana umuhimu na ameingiza fedha nyingi sana kwa ajili ya kuhakikisha tunaletea maendeleo taifa letu. Nitatoa mifano kidogo. Kwa mfano, ukiangalia ujenzi wa reli huu, kipande cha reli kutoka Morogoro na mpaka Makutupora kinakadiriwa kutumia zaidi ya trilioni 4.4.
Kwa hiyo utaweza kuona hii ni fedha kawaida sana kwa Mheshimiwa Rais kama atamuelewa Mheshimiwa Waziri akienda akajieleza vizuri. Lakini vile vile utaona umeme, mradi wa umeme ule wa Nyerere, serikali inawekeza pale zaidi ya trilioni 6.5. Nilikuwa napitia kwenye website ya watu wa Boeing. Utaona kwa mfano ununuzi wa ndege ile Boeing 787-8 Dreamliner imegharimu zaidi ya USD 224.6 ambayo ni sawa na bilioni 500 na kitu za Kitanzania, bilioni 512. Kwa mantiki hiyo ninaamini kabisa kwa dhati tukichukua bilioni 150 tukawekeza kwenye uvuvi, tukawapa wavuvi wadogo mikopo, kwa hakika tutakuwa tumenusuru watu wengi kupata ajira, tutakuwa tumewasaidia watu wengi kupata ajira. Na ikizingatiwa nilikuwa napitia kwenye budget ya mwaka 2020-2021. Budget ile kwenye maelezo ya waziri kwenye budget inasema kwamba 95% ya samaki zinazovuliwa katika ziwa Victoria zinavuliwa na wavuvi wadogo. Hapa ndipo ambapo mimi naona kuna umuhimu sana wa serikali kwenda kuwasaidia wavuvi wadogo kwa maana ya kuwapatia mikopo. Lakini nikajaribu pia kumuonesha waziri kwamba pamoja na kwamba serikali inaweza ikaingiza fedha nyingi kwenda kuwasaidia mikopo hawa watu ambao wanahusika na uvuvi, bado fedha hizi zinaweza zikarudi haraka. Kwa mfano katika hatua za mwanzo tu, kama tutasema kila mnufaika katika wale wana kikundi 10 atoe shilingi 100,000 kila mmoja, kwa jumla ya watu 150,000 ambao tumewatengenezea ajira kwenye visiwa 150 vya ziwa Victoria, kama vile Nyamango, tukisema tukawekeze Nyamango, Soswa, Chembaya, Kasalazi, Gembali, Kabiga, Ikuza, katika ajira 150,000 serikali kwa shilingi 100,000 moja kwa mkupuo itakusanya shilingi bilioni 15. Lakini nikamshauri pia waziri kwa mapana kwamba ili kuisaidia serikali irudishe fedha zake mapema, tunaweza tukatumia mbao kutoka kwenye misitu ya serikali, tukavuna mbao kuja kutengenezea mitumbwi, lakini vile vile tukatumia hata mafundi wa serikali kama ambavyo wamekuwa wakitumika JKT, Suma JKT katika kufanya miradi mbalimbali. Kwa mantiki hiyo serikali inaweza ikarudisha fedha zake mapema, ikabaki imenufaika kwenye kuwasaidia wananchi kupata ajira kwa haraka. Lakini vile vile zipo namna nyingi ambazo nimeona ni mshauri waziri ambazo anaweza kazitumia kupata fedha. Kwa mfano kuna wafadhili. Mheshimiwa Waziri nimemshauri pia awaone wafadhili mbalimbali. Kwa mfano ukijaribu kuangalia UK Aid wamewekeza kwenye elimu zaidi ya bilioni 100. UK Aid kwenye elimu zaidi ya bilioni 100 kupitia mradi wa Equip Tanzania. Ambapo unakuta pamoja na uwekezaji huo bado outcome inakuwa si nzuri. Kwa hiyo ninaamini Mheshimiwa Waziri kama ataenda kuwaona wafadhili, tukatafuta fedha, tunaweza tukapata fedha ambazo zinaweza kuja kusaidia kukuza ajira. Na hizi ajira nilizoziongelea, ndugu waandishi wa habari, ni ajira za moja kwa moja. Kwa hiyo kama tutatengeneza ajira 150,000, maana yake inaweza ikawa hata mara mbili ya ajira 150,000 baada ya uwekezaji huo, kwa sababu kuna watu watakuja kuuza unga, kuna watu watakuja kubeba mizigo, meli zitakuja kubeba dagaa, watu watashiriki katika shughuli mbalimbali zenye mahusiano ya moja kwa moja na uvuvi. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, nikasema ni vema kwa kweli kwa namna moja ama nyingine niweze kupata nafasi ya kufanya briefing ya barua yangu ambayo nimepeleka kwa Mheshimiwa Waziri, ambayo naamini Mheshimiwa Waziri akiipitia anaweza akanipata nafasi ya kukutana naye tukaweza kushauriana mambo mawili matatu juu ya uhalisia wa hicho ambacho nimeamua kukifanya. Na ninafanya haya kama mwanasiasa, lakini kama kijana ambaye nina mapenzi mema na taifa langu. Mimi sidhani kama lengo langu ni kulenga uteuzi wa Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais hapangiwi. Mheshimiwa Rais hawezi kutumia mtandao kumteua mtu. Ana vyombo vyake ambavyo vina watazama watu anapotaka kufanya teuzi. Mimi nakuja kuzungumza haya kwa sababu ya nia njema kwa taifa langu, sio kwamba nalenga uteuzi. Nayazungumza haya kwa mfano, ni kijana gani umemwona ameamua kuandika, kijana gani mwanasiasa umemwona ameamua kuandika barua kwenda kwa Mheshimiwa Waziri kushauri masuala yanayohusiana na ujenzi wa taifa. Kwa hiyo mimi ninafanya makusudi kwa sababu ninalenga kuisaidia nchi yangu, na ndio maana nilikuwa nasema hata nilipokuwa kwenye kampeni, Mimi nilikuwa ni mtumishi wa umma, na hili nilitolea ufafanuzi leo, nadhani itakuwa ni mara ya mwisho tufunge mjadala. Kabla sijaenda kwenye kuomba ridhaa kwa wananchi Kigoma Kaskazini ya kuwa mbunge, nilikuwa ni mtumishi wa umma. Nilikuwa nafanya kazi katika ofisi ya Rais, Tume ya Utumishi wa Walimu. Nilikuwa nikifanya kama katibu katika ofisi ya Rais, katibu msaidizi Tume ya Utumishi wa Walimu, wilaya ya Chamwino Ikulu. Kwa hiyo kama ingekuwa ni hoja ya kujionesha, ningejionesha nikiwa pale Chamwino Ikulu. Lakini vile vile nikiwa pale pale Chamwino, kabla ya tarehe 25 mwezi wa 8 kwenda kuchukua fomu na kutangazwa na tume kama mgombea kule Kigoma Kaskazini, nilikuwa nikifanya kazi kama mratibu wa shughuli za tume katika mkoa wa Dodoma. Lakini wakati huo huo nilikuwa nimeteuliwa kuwa mwakilishi wa mikoa ya Tabora, Kigoma, Singida na Dodoma kwenye baraza la wafanyakazi la Tume ya Utumishi wa Walimu. At the same time niliondoka kwenda kugombea nikiwa nimeteuliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma kama mmoja wa watu kwenye task force ya watu kama 10 kuhakikisha kwamba tunabadilisha hali ya elimu katika mkoa wa Dodoma. Lakini niliacha privilege ya kulipiwa fedha kwa sababu nilikuwa nasoma chuo kikuu cha Dodoma Masters. Nikaacha nikijua ninapoenda kugombea kule naacha ile privilege ya kulipiwa fedha. Kwa hiyo nikaacha nikaenda kugombea. Niliamua kwenda kugombea kule Kigoma kwa sababu niliamini nchi yangu ipo kwenye vita, kwa sababu kuna watu walikuwa wanaitukana nchi, wanapinga maendeleo yanayofanywa na nchi. Sasa unapokuwa kwenye vita hutaki kuangalia utapoteza nini. Ndio maana wanajeshi wanakula viapo kwenda kupoteza mpaka uhai wao. Kwa hiyo mimi sikuogopa nitapoteza kitu gani. Kwa hiyo hata leo mimi sijali mtu atasema nini. Sasa kama watu wanaweza wakasema mimi nawaza kuteuliwa na Mheshimiwa Rais, naomba na mimi niulize swali. Je, wale ambao wanapinga maendeleo ya nchi yetu wanataka wateuliwe na nani? Mtu kama Tundu Lissu amekuwa muda wote anapinga maendeleo ya taifa letu. Mtu kama Lema utaona mpaka anatoka anajifanya mkimbizi, anaikashifu nchi yetu, naye anataka ateuliwe na nani? Mtu kama Zitto Kabwe muda wote alikuwa yeye anaonesha, anawaambia watu kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijafanya kitu chochote. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, ifike sehemu mtu akiamua kuwa mzalendo kwa taifa lake, mumpokee kama mzalendo. Na lengo langu mimi nataka tuwafundishe vijana kwamba uzalendo ni kitu muhimu kwa taifa. Nina vijana wengi wanaonitazama. Kwa hiyo nia yangu sio kuwaza uteuzi. Kama Mheshimiwa Rais ataniteua litakuwa jambo jema, kama ataona nina sifa kama kijana wa Kitanzania. Lakini msingi wangu mkubwa wa kutoka kwenye vyombo vya habari, mimi nawajibika kwa umma. Nimeshafikia hatua ya kwenda kugombea kwenye jimbo kama mwakilishi, kuomba ridhaa ya kuwa mwakilishi wa wananchi. Kwa hiyo kuna wananchi wengi kule Kigoma wananitazama. Kipindi nikiwa nagombea mlikuwa mnanirusha kwenye TV zenu, wananchi wa maeneo mbalimbali nchini walikuwa wananiona. Kwa hiyo nafanya haya kwa sababu naipenda taifa langu, naipenda nchi yangu. Ndio maana sijaogopa kupoteza kila nilicho nacho kwa ajili ya kuitetea nchi yangu. Ni lazima tuepuke siasa za kupinga pinga kila kitu. Kwa nini tupinge maendeleo ya taifa letu? Kwa hiyo mimi siasa zangu ninazofanya sio za kupinga. Ndio maana mkijaribu kuangalia, najenga hoja, nasimama kwenye hoja. Nimewaambia, nimepeleka barua kwa Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi. Kwenye barua nimesema nini? Nimeshauri njia ambayo Watanzania wenzangu watapata ajira. Tujikomboe kutoka kwenye janga la vijana wetu kukosa ajira. Tunaweza tukawachukua vijana walioko vyuo vikuu, waliomaliza vyuo vikuu, tukawapeleka Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa, wakafanya uvuvi, wakapata kipato. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mimi sio muumini wa siasa za kupinga pinga, na nitaunga maendeleo ya taifa langu, nitaunga mkono maendeleo ya taifa langu mwanzo mpaka mwisho wa maisha yangu. Kwa hiyo siogopi, siogopi kabisa. Kwa hiyo mimi sitakuwa sehemu ya kupinga maendeleo ya nchi yangu. Miradi mikubwa inafanyika kwenye taifa langu, mimi naunga mkono, lakini nitashauri pale ninapotakiwa kushauri, nitakosoa kwa utaratibu mzuri, sitatukana taifa langu kwa sababu taifa langu linafanya reforms.